In my lifetime,
Katika maisha yangu,
I have seen people come to church and make marital vows.
Nimewahi kuwaona watu wakija kanisani wakapeana nadhiri katika ndoa zao,
I have even married some.
Na hata wengine nimewafunganisha harusi, Watu wazuri.
Very good people. But immediately they begin forgetting the vows that until death do us part.
Na punde si punde wakaanza kusahau nadhiri waliotoa kwamba kifo ndicho kitatutenganisha.
People bring their children to the pulpit to be prayed for.
Watu huleta watoto wao madhabahuni ili wafanyiwe maombi,
That is one of the covenants for a family.
Na hilo ndio mojawapo ya agano ya familia,
That they will be bringing this child to church.
Kwamba watakuwa wakiwaleta ama wakimleta mtoto huyo kanisani,
Gradually they don't go to church.
Lakini muda si muda wanaanza kufifia kwenda kanisani.
And when you go not go to church, then that child will not go to church.
Na wewe mzazi usipoenda kanisani, huyo mtoto hawezi kwenda kanisani.
They begin fighting at home.
Wanaanza vita na mafaragano kule nyumbani.
So they teach a child that when you can fight.
Wanaanza kumfundisha mtoto kwamba unaweza kuwa na mafaragano.
Married 43 years ago.
Nimekuwa kwenye ndoa kama miaka 43 iliyopita.
We have never fought with my wife.
Mimi sijawahi kufanya vita na mama.
Why don't I do that?
Kwa sababu gani sifanyi hivyo?
Because I'm very, very careful.
Kwa sababu ninahadhari sana, ninajihadhari sana.
I know it is the work of a man to love his wife.
Ninajua kwamba ni kazi ama jukumu ama wajibu wa mwanamume kumpenda mke wake.
I'll be doing a negative thing by fighting.
Nitakuwa nikifanya kinyume wakati nitaanza kufanya vita.
And a lady, you must submit to your husband.
Na hata wewe dada ama mwanamke unahitaji kuwa mtu wa unyenyekevu.
And if you are not submitting, then you are not remembering your vows.
Na ikiwa watu hawanyenyekeani, kwa hivyo vile vile umesahau agano ulilolitoa.
So we must maintain what we know and what we have seen.
Kwa hivyo ni vizuri kuyatafakari mambo ambayo tumeyaona na mambo ambayo tunayajua.
When you got saved,
Wakati ulipookoka,
you knew what to do and not to do.
Ulifahamu kile unachohitaji kufanya na kile hauhitaji kufanya.
You knew what places to go and what places not to go.
Ulifahamu sehemu ambazo unapaswa kwenda na sehemu ambazo haupaswi kwenda.